Serikali ya kaunti ya Nairobi imetangaza mpango wa kuanza kuzuia matatu kuingia katikati mwa jiji kama njia mojawapo wa kukabiliana na msongamano wa magari.
Kulingana na Gavana wa Nairobi Mike Sonko, mpango huo unanuiwa kuanza tarehe 20 mwezi huu na utahakikisha kuwa kuna nidhamu katika barabara za katikati mwa jiji na kuongeza kuwa washikadau watahusishwa ili kuona hawajadhulumiwa.
Ndio hali unayokumbana nayo kila mara unapoingia katikati mwa jiji la Nairobi, matatu zikiwa zimeegeshwa kando ya maduka ya biashara, hali ambayo sasa serikali ya kaunti ya Nairobi inataka iwe historia, kwani sasa matatu yataruhusiwa tu kufikisha abiria katikati mwa jiji na kuondoka pindi tu wanaposhukisha na kuelekea katika vituo vya kuegesha vilivyotengwa na serikali ya kaunti.
Nairobi tunahitaji kuwa na organized transport system. We are wasting a lot of billions kwa traffic jam. Kutoka na CBD kwenda airport unachukua 4 hours. This is just a pilot project. Hatuko hapa kuput mtu yote kwa biashara nje ama kukataza mtu yote kufanya biashara.
Kulingana na Gavana Sonko, mradi huo wa majaribio ni mojawapo wa mipango walionayo kuona kwamba biashara zinaendelea kama kawaida na kwamba jiji la Nairobi halina tena kero ya msongamano.
Mimi naambia tushirikiane, hata si matatu peke yake, hata the motorist hao wengine magari madogo pia tutazitoa, hata hizi mabasi kubwa kubwa, Coast Bus, SGR iko Mlolongo, tutawatoa wote nje. Kitu tunaangalia hapa ni capital city yetu ya Nairobi, kudecongest mji wetu, watoto wa shule wafike kazini mapema, wafanyikazi wa Nairobi wafike kazini mapema.
I think we have to support him in those decisions, and especially the traffic congestion. I mean, for me, I think we're going to end up in a big problem if everybody decides they don't want to be in the CBD. This is the capital city. We want people to feel comfortable coming in here.
Kulingana na mpango huo, matatu zinapaswa kuegeshwa katika vituo vya Railways, Muthurwa, Bus Station, Machakos Country Bus, Hakati, Fig Tree eneo la Ngara, miongoni mwa maegesho mengine. Hata hivyo, washikadau katika sekta hiyo wameonekana kutofautiana na uamuzi huo, wakisema kuwa idadi ya matatu ni nyingi mno na kwamba maeneo wanayopaswa kuegesha magari hayatoshi.
Lakini story ya Sonko kusema hatuwezi ingia tao haiwezi. Itatumiza sana pia sisi jo manze, juu hii story juu ya kuingia tao ati hatuwezi ingia.
Gava hata kama ni parking mahali, county government itatuundia parking mahali. Juu dinga zingine ukiingia kwa parking mahali popote bila unaweza ingia hivi kanjo ingie kama mtu saba, unaona? Hii inaweza.
Wengi wa kutoka nje na nje wanajua bus station. Hizi zingine za huku ndani ndani hazijulikani. So mimi naona hii ya bus station ndani ndio iko sawa.
Ingie tu manini vitu kaa Uber hivi, lakini si mamati. Mati zibaki huko Ngara huko.
Una feel zimejaza town sana.
Ya, zimejaa huku, zimeweka kwa junction mob. Hata mtu hawezi pata vitu kaa hizo, vitu kaa parking, vitu kaa hizi.
Ikikumbukwa kwamba mpango kama huu umekuwa ukipingwa na wamiliki wa matatu, na sasa cha kusubiriwa ni kuona iwapo Gavana Mike Sonko na serikali yake ya kaunti ya Nairobi itaweza kukabiliana na swala hili tata. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.